Kengele ya kutoka darasani iligongwa. Wanafunzi wa shule ya msingi walianza kutoka darasani huku wakifukuzana, wengine wakipiga kelele, ili mradi shangwe tu. Ilikuwa mara yangu ya kwanza kufundisha shule za aina hiyo. Ilikuwa ni shule ya serikali. Jicho langu liliangukia katika sura ya msichana mdogo. Nguo zake zilikuwa ni chafu na alikuwa analia sana. Alikuwa peke yake, hakuwa na mtu yoyote yule wa kumbembeleza. Mimi kama mwalimu sikutaka kujisogeza karibu naye sana. Kwanza nilikuwa ni mgeni, nikaachana naye. Siku iliyofuata tukio kama lile likajirudia. Msichana yule yule, wakati ule ule wa kutawanyika, alikuwa analia sana. Mwishowe aliondoka huku akilia. Mbona mwenzenu analia? Nilimuuliza mwanafunzi mmoja. Huyo ni mama cha kulialia bwana, alinijibu huku akicheka. Haikuingia akilini hata kidogo kuwa msichana yule alikuwa analia bila sababu yoyote. Siku ya tatu nikaanza kujiweka karibu naye. Muda wa mapumziko nilimwita, nikamnunulia chai. Alikuwa ananiogopa sana na hakutaka kuniangalia machoni. Nikamuuliza lolote juu ya tabia yake ya kupenda kulia kila anaporuhusiwa kwenda nyumbani. Hata siku hiyo alilia pia vile vile. Wenzake wakawa wanamzomea. Akili yangu iligoma kuamini kuwa binti yule alikuwa analia bila sababu. Kwa nini alie wakati wa kutawanyika tu? Hapana, si bure. Nikaendelea kujiweka karibu naye. Mkuu wa shule akafikishiwa taarifa zangu za kuwa nina mahusiano ya kimapenzi na yule mtoto. Moyo wangu na Mungu wangu pekee ndio waliokuwa mashahidi katika hili. Nilikosa cha kuwajibu. Nilijaribu kujiweka mbali naye, lakini moyo wangu uliniambia kuwa kuna jambo natakiwa kulijua. Nikaendelea kuwa karibu naye. Hatimaye mkuu wa shule akanisimamisha kufundisha pale kwa tabia yangu ya kufanya mapenzi na wanafunzi. Nilijitetea sana, lakini sikueleweka. Nikamwachia Mungu. Siku ya kusimamishwa kazi, niliendelea kufuatilia kila hatua nyendo za yule binti aliyeitwa Janet. Kila alipotoka shuleni nilimvizia na kumnunulia chakula, kisha tukaanza mazungumzo kidogo. Aliniamini kama kaka yake, ndipo nikajieleza dukuduku langu. Janet, nilimuita. Abe kaka, alijibu huku akinitazama. Nyumbani unaishi na wazazi? Ndiyo, naishi na baba na mama. Baba huwa anasafiri safiri. Mama yako ana watoto wangapi? Mama yangu alishakufa. Alikufa nikiwa mdogo sana, hata sikumbuki, alijibu kwa sauti ya chini. Kwa hiyo unaishi na mama mdogo? Ndiyo. Unampenda mama mdogo? Swali hili lilikatisha furaha yote ya Janeti. Alianza kulia, alilia bila kukoma. Janet alilia kwa uchungu hadi nikajisikia vibaya. Nilimbembeleza kisha nikamuuliza tena. Siku zikaenda bila kumuuliza chochote. Baada ya siku 10 ilikuwa ni siku ya michezo pale shuleni, hivyo hapakuwa na masomo. Janeti alichelewa kuja shuleni. Nilimgoja uwanjani hadi ilipofika majira ya saa 4. Nikamwambia twende tukanywe chai.